Naam, ni kijiwe kile kile cha Simulizi Club na hii ni tamthilia ya Shilingi iliyoandikwa naye GeorgeIronMosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Lihapihapi. Tafadhali tembelea mitandao yetu ya kijamii kama YouTube, Instagram pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo la Simulizi Club ili uweze kujipatia simulizi nyingi za sauti. Na hii ni sehemu ya tatu. Barabara zilikuwa mbaya kiasi kwamba waliokuwa wanaitegemea iwafikishe kijijini haikuweza kuhimili vishindo vyote, ikiwa imepakia jumla ya watu 6 wakiwemo daktari wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya ya Hekaya, wilaya ambayo ndani yake kuna vijiji vingi: Nyansurura, Ibinzamata, Kulikoche na vingine vingi, kikiwemo kijiji cha Ulongoni ambacho kwa mara ya kwanza katika miaka yake mitatu ya kuwa mkuu wa wilaya alikuwa anakitembelea. Ghafla, pasi na maandalizi maalum ya watendaji wa kijiji cha mabalozi kufahamishwa. Dereva alikuwa anajaribu sana kuwa makini kuyakwepa mashimo. Atafanikiwa kuzivuka kilomita kadhaa, mara atakutana na bonde la ghafla kuu. Atalivaa na gari itazimika papo hapo. Matengenezo yanachukua dakika 45 hadi 60. Mkuu wa wilaya anafoka, lakini dereva haoni kosa lake, hawezi kujitetea mbele ya bosi wake. Anayapokea malalamiko ya mheshimiwa kwa nidhamu. Wanapanda garini tena. Limetengemaa tayari. Linatembea nusu kilomita, tairi linajichoma katika jiti lililochongoka vizuri na limejipoteka katika usawa wa barabara. Pa! Pancha. Safari hii wote wanalazimika kuwa mafundi. Mkuu wa wilaya anavua koti lake la thamani na kulitandika chini. Heka heka za kubadilisha tairi inachukua nafasi. Zoezi linahitimishwa kwa jasho kumtiririka kila mmoja. Mkuu wa wilaya anamlaumu mwenyeji wao kuwa hakuwaeleza hapo kabla juu ya ubovu wa barabara ile. Mimi sijawahi kupanda gari kuja huku, nisingeweza kujua. Anajitoa hatiani. Mkuu wa wilaya anabaki kuhuzunika na kulalamika kuwa kichwa kinamuuma. Daktari anamgawia dawa za kutuliza maumivu. Anazikataa, anasema yeye si mtu wa kumezameza dawa. Wanapanda garini na kuendelea na safari. Hakuna ambaye avuji jasho. Safari inachukua dakika 20. Mara wanakutana na dimbwi la maji. Wote wanashuka ili kujadiliana namna ya kulivuka dimbwi lile. Daktari anaisahau taaluma yake. Taaluma yake wala haihusishi somo wala moja tu la mambo ya usafiri wa maji, ardhi wala anga. Anajaribu kuyakaribia maji yake, anavua kiatu chake cha mguu wa kuume, anaingiza mguu mmoja kwa kunyatia. Ah, pafupi sana hapa, uoga wenu tu. Hii gari ni four wheel drive. Mbona inapita bila tatizo? Wanaomsikiliza wanaiheshimu taaluma yake ya utabibu, wanaamini kuwa hata masuala ya barabarani pia alifundishwa katika somo la ziada na akalibukua kikweli kweli. Wao wana nini hata wambishie? Twende, wanakubaliana. Dereva anaushika usukani, twa, wanatitia. Nyuma hairudi, mbele haiendi. Dereva anakita manjonjo yake, anakata kushoto, anarudi nyuma kidogo, anakata kulia, wapi? Hakuna kitu. Ile gia iliyotajwa na daktari kwamba ni four wheel drive ishatumika, lakini bado hapakuwa na mafanikio. Ile lazimisha lazimisha, mara gari kazima. Katikati ya lile bwawa wanamuonea aibu daktari. Wanavifunga vinywa vyao, lakini mioyo yao inashusha matusi mazito mazito kuelekea kwa tabibu yule. Ni yeye aliyoingiza mkenge pale walipokubaliana kumsikiliza. Mwenyeji anatoa ushauri kuwa hapo inabidi waende kwa kutumia baskeli kuimaliza safari ile, maana Ulongoni sio mbali sana. Upuuzi! Nani apande baskeli? Sinieli tusiende kabisa. Anafoka mkuu wa wilaya ghafla, amekunja ndita. Yupo hivyo mara zote, hafikiri kabla ya kuzungumza, sahau kuhusu kutenda. Ah, basi sawa. Dereva, endesha gari tuondoke kurudi mjini. Daktari anamdhihaki mkuu wa wilaya kwa kuzungumza na dereva.
Anatambua bayana kuwa hata safari ya kurejea haiwezekaniki pia bila gari. Kwani jamani hakuna hata pikipiki za ofisi ya kijiji? Mkuu wa wilaya anaulizia. Wanatazamana. Hakuna mwenye jeuri ya kumjibu, ni daktari tu ndo anaweza kusema lolote. Elimu inajibu elimu nyingine bwana. Hauna elimu wala wadhifa, baki kimya. Kwani mliwagawia? Anamuuliza kwa utulivu. Ilikuwa sera ya chama chetu katika uchaguzi, kila kijiji lazima kiwe na pikipiki walau moja au mbili kwa masuala ya dharura kama mama mjamzito, wagonjwa na ugeni kama huu wa mkuu wa wilaya. Hata katika ilani ya chama imeandikwa hivyo. Mkuu wa wilaya akajieleza. Hiyo ilani ilifanyia utekelezaji? Daktari akamuuliza akiwa anatazama chini. Mkuu wa wilaya kimya. Hizo baskeli tunazipata wapi? Lazima tufike Ulongoni leo hii hii. Mkuu wa wilaya akauliza. Tayari amekubali kutumia baskeli. Hapa inabidi tu tuzisubiri, maana huu ndo muda wa Bwana Ali kutoka kuangua embe shambani kwake. Hawapishani sana na mzee Yusto. Mida hii huwa anatoka kulangua bidhaa huko sokoni. Mwenyeji akajibu. Unaposema mida hii, mida hii saa ngapi? Hata hauna saa? Mkuu wa wilaya akauliza kwa dharau. Amefungua vishikizo vya shati lake, anavuja jasho. Sisi hatuhitaji saa katika kijiji chetu. Wanaojua kusoma ni wachache sana. Jua linatutosha tu kutambua nyakati kiusahihi. Mwenyeji akajibu kwa utulivu. Mfano kwa hiyo teknolojia yenu sasa, sasa hivi saa ngapi? Daktari akamtupia swali yule mwenyeji katika namna ile ile ya dhihaka, huku analazimisha cheko. Cheko la dharau. Sasa hivi saa 10:30, akajibu upesi. Daktari, mkuu wa wilaya na wengine waliokuwa na saa wakaziinamia saa zao, kisha kwa pamoja wakamtazama yule mwenyeji. Ilikuwa ni saa 10:25, tofauti ya dakika 5 tu kutoka katika tamko la mwenyeji. Mwenyeji asiyekuwa na saa. Unaitwa nani ese? Daktari akauliza kwa utulivu, haamini kilichotokea. Naitwa Dingo, akajibu, asijali kuhusu mshangao wao. Njia nzima hawakutaka kujua jina lake. Sasa anajikuta anamuuliza. Kwanza hakujua alichokuwa anastaajabu. Ikaanza kupita baskeli ya mzee Yusto. Dingo akamsimamisha na kumweleza shida yao. Hakutaja cheo cha mtu yeyote pale, alielezea tu kuwa kuna shida iliyowasibu, wanatakiwa kufika Ulongoni. Yusto amefunga bidhaa alizolangua katika kiti cha nyuma. Si nyingi sana, lakini pia si haba. Mguu mmoja ameutua chini, mwingine umekanyaga pedeli. Mikono yote miwili bado inamiliki baskeli. Wakati Dingo anazungumza haya, mzee Yusto macho yake analishangaa gari lile lililotwama katika maji. Akili yote ipo kule. Gari lile lilikuwa zuri kiasi kwamba angeweza kulitazama tena na tena, hata kama kushangaa kule kungemchelewesha katika miadi yake. Umeelewa mzee Yusto? Dingo akamuuliza baada ya kumaliza kujieleza. Nimeelewa, nimeelewa, akajibu ghafla, asijui alichokuwa anasimuliwa. Hajui hata alichokubali. Sawa, utampatia aendeshe ama utamwendesha wewe? Dingo akamuuliza. Kumpatia nani? Kumpatia nini? Na kumwendesha nani? Timamu zimemkaa, anauliza sasa kwa waka. Halitazami tena gari lililotwama majini. Mwambie mimi ni mkuu wa wilaya yake. Mwambie. Mheshimiwa akabwata kwa sauti yenye mamlaka. Huyu ni mkuu wa wilaya, anahitaji kufika Ulongoni kwa bwana Kindo. Gari kama unavyoona imepata shida, anahitaji huduma ya baskeli yako. Dingo akamweleza mzee Yusto. Mkuu wa wilaya gani? Mzee Yusto akahoji. Bado ameikamata vilivyo baskeli yake kana kwamba kuna watu wanamlangua ili wamwibie, na sasa amewashtukia janja yao. Dingo akajishika kiuno, hajui afanye nini. Walinzi wa mkuu wa wilaya wakaona jinsi zoezi linavyokuwa gumu, wakamsogea kwa pamoja mzee Yusto. Mzee akaziona dalili za kuibiwa mali yake, akaikanyaga pedeli aweze kuwachomoka, akafanikiwa, lakini hakufika mbali. Yala yala, mgongo wangu! Akapiga kelele, akaiachia baskeli, akaanguka kando. Alikuwa amepondwa na kirungu cha walinzi wa mkuu wa wilaya. Walinzi wale wakaifikia na kuikokota baskeli.
Mheshimiwa, utaendesha ama? Wakamuuliza mkuu wa wilaya. Kusema kweli sijui kuendesha baskeli, mkuu wa wilaya akawahi kujibu, tahayuri ikimtwaa. Mlinzi mmoja akajipendekeza kumwendesha. Bwana Ali naye akafika baada ya dakika zipatazo 15 tangu mzee Yusto ajeruhiwe kwa kirungu kilichorushwa kitaalam na mmoja wa walinzi wa mkuu wa wilaya. Mzee Yusto akapewa jukumu la kumwelewesha Bwana Ali nini kinahitajika. Ni ndani ya dakika moja tu tayari Bwana Ali alikuwa ameiachia baskeli yake huku anatetemeka. Haijulikani mzee Yusto alimueleza kitu gani, lakini mathalani alimsimulia zaidi juu ya kirungu kilichopondwa kiunoni mwake. Mlinzi wa pili wa mkuu wa wilaya akaitwa. Daktari pasi na kuelezwa lolote akajiongeza, akakwea katika baskeli, wanajiandaa kuondoka. Sasa nani atawafikisha nyumbani kwa Kindo? Dingo akawauliza alivyoona wameridhika na wapo tayari kwa safari, huku wakiwaacha wao solemba. Walinzi wakapigwa na butwa. Hawakuamini kuwa walikuwa tayari kuzinyonga pedeli kuelekea mahali wasipopajua. Ah, sasa itabidi wewe uje uniendeshe mimi, mkuu wa wilaya akamwamuru Dingo aliyekuwa mwenyeji wao. Mkuu, sijawahi kuendesha baskeli huku nikiwa nimepakia mtu mzima, Dingo akajitetea. Mtu wa ajabu kabisa wewe. Kwa nini sasa usijihesabie tu kuwa huwezi kuendesha baskeli, eh? Mkuu wa wilaya ile akafoka akijisahau kuwa yeye hawezi kabisa kuiendesha baskeli. Dingo akatabasamu. Unanicheka sio? Unanicheka? Mkuu wa wilaya akauliza huku akiwa katika taharuki. Na mimi? Akauliza huku akiangaza huku na kule. Mkuu wa wilaya akamtazama kwa macho makali. Anatamani kusema lolote lakini anahisi wala haitafaa kitu. We mzee, unapajua nyumbani kwa huyo Kindo? Swali likatupwa kwa mzee Yusto. Mimi siwezi kuendesha baskeli jamani, mgongo umejeruhiwa, akajibu asiloulizwa, lakini bado uelekeo ulikuwa ni ule ule. Bwana Ali akaangushiwa mzigo wa kunyonga baiskeli aliyoipanda mkuu wa wilaya. Mlinzi akashuka na hapa akatakiwa kuuongoza mchaka mchaka wa wengine wote kuwafuata kwa nyuma. Mzee Yusto kwa kuwa anaipenda baskeli yake, naye akalazimika kukimbia mchaka mchaka. Wanaimbishwa nyimbo mpya za ajabu, nyimbo za jeshini. Wamechoka sana, lakini wanatakiwa waendelee kuimba. Wakati jua linamalizia mkia wake katika kukimbia dunia, wakawasili nyumbani kwa Kindo. Wote wamechoka, jasho limekaukiana katika miili yao na wananuka. Naam, kisa ni shilingi ya Kindo. Kila mmoja anapatamani ulongoni na zaidi anatamani kuonekana mwema katika upenuni wa Kindo. Haya sasa, mkuu wa wilaya naye amewasili ulongoni, daktari naye amewasili ulongoni. Je, ni nini kitajiri? Majibu ni hapa hapa katika kilinge hiki hiki cha Simulizi Club. Unaweza kupata simulizi nyingi zaidi kwa kutembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Simulizi Club, yani Simulizi CLUB. Na kwa maoni ama maswali na ushauri, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0655727325 ama 0743217523. Mimi ni Simon Boniface Lihapihapi.